Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha, haswa kwa Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Na Waswahili walisema ya kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani, asiyekubali kushindwa katika siasa huyo sio mwanasiasa. Uongozi huja baada ya ushindi kutangazwa. Sasa habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, wahuni wale ambao tunasema ni vibaraka wa fujo wameweza kudaiwa kushambulia truck ama gari la Edwin Sifuna ambalo lilikuwa limeandikwa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi. Truck hii ilikuwa inaelekea katika kaunti ya Kakamega. Vile mnajua, siku ya Jumamosi hapo kesho kutakuwa na mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi mjini Kakamega katika kaunti ya Kakamega. Kulingana na habari hizi ambazo tumetumiwa hapa, zimeweza kuchapishwa, zinasema hivi: Linda Mwananchi truck stoned heading to Kakamega ahead of Saturday rally. Wakaendelea kusema ya kwamba a truck allied to the Linda Mwananchi function on the Orange Democratic Movement ODM was stoned on its way to Kakamega County for a rally scheduled for Saturday, February 21st. Naomba kuuliza swali. Je, wale ambao wanapiga mawe truck ya Edwin Sifuna wanaweza kuzuia mkutano kutofanyika katika kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi? Wanaweza kufaulu? La au ndio? Niandikie katika sehemu ya maoni. Sasa kuna mkutano mkubwa ambao umepangwa kufanyika katika kaunti ya Kakamega, to be specific mjini Kakamega, ambao unaongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa truck ilikuwa inatoka Nairobi kuelekea katika kaunti ile ya Kakamega kabla ya mkutano huo rasmi kuanza, na wakati walipofika katika eneo linasemekana kuitwa Kona Mbaya Trading Center, kwa hivyo ni kamuji kadogo tu ambacho kanafanya biashara kanaitwa Kona Mbaya. Walipofika pale, truck yao iliweza kuvamiwa na wahuni ambao walishambulia truck hiyo kwa kutumia mawe. Naomba nikuonyeshe tu, kuna picha ambazo zimeweza kusambazwa na Edwin Sifuna katika mtandao wake wa kijamii. Vile unavyotazama, truck hiyo iliweza kupigwa mawe, kioo cha mbele kikapasuliwa, ishara tosha kwamba kulikuwa na uvamizi mkubwa. Lakini kufikia sasa tunapoenda hewani, hamna ripoti yoyote ya kuonyesha kuna mtu ambaye aliweza kujeruhiwa. Kwa nini Edwin Sifuna anatafutwa njia zote ili kushambuliwa? Number one, kumunyamazisha kisiasa, kwa sababu yeye amekuwa threat, tishio kubwa haswa katika chama cha ODM na mrengo ule wa KK ama Kenya Kwanza. Kivipi? Oburu Odinga, Gladys Wanga na wengine wale ambao wanaunga mkono upande huu mwingine, kwa sababu sasa hivi chungwa limeweza kukatika chama cha ODM. Edwin Sifuna na wenzake wakajiondoa hapo, kwa sababu hawa wanawapeleka katika serikali jumuishi. Wakajiondoa waende na machungwa yao chungu huko, wakaanzisha mchakato wa kusema ya kwamba Linda Mwananchi kutembea katika sehemu mbalimbali. Ikumbukwe ya kwamba walipokuwa katika eneo lile la Kitengela waliweza kushambuliwa, lakini walijaza ikilinganishwa na mkutano uliofanyika Tononoka siku hiyo hiyo ukiendeshwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga, na vile mkutano huo wa Tononoka ulikuwa unaonekana, watu walikuwa wachache, idadi yao haikuwa inafurahisha ikilinganishwa na mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na Edwin Sifuna, kwa sababu alijaza. Babu Owino alikuwa pale, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alikuwa pale, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka.
Anthony Kibagendi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, na wengine wengi walijaa pale. Kisha baadaye tukaona mashambulizi ya kitanda huku gesi za kutoa machozi zikirushwa kwa mkutano wa Edwin Sifuna. Kisha baadaye kila mtu akaweza kutorokea ili kuhofia ama baada ya kuhofia maisha yao. Na Edwin Sifuna wakati huo huo akaenda katika uwanja wa Nyayo Stadium, kulikuwa na mchezo pale. Alipoingia pale, shangwe, vigelegele kila mahali, wakisema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Ishara hii imekuwa tisho kubwa kwa wale ambao ni wapinzani, haswa kwa Edwin Sifuna kwa sababu ya his movement, ama tuseme ya kwamba wale ambao wanamuunga mkono sasa hivi wakisema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Na sijawahi musikia sana Edwin Sifuna anaposimama mahali popote akisema mimi ni mheshimiwa Sifuna. Hamna, yeye akisimama anasema mimi ni Edwin Sifuna, Sifuna ndio huyu. Na wale ambao wanadaiwa kujipiga kifua kusema ya kwamba mimi ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa, siasa zao zinaendelea kudidimia. Ndio maana sasa truck yake iliweza kuvamiwa ili kurusha uoga, to instill fear maybe aachane na mambo ya kufanya mkutano. Ndio maana tukashuhudia gavana wa kaunti ya Kakamega Barasa akisema ya kwamba hawakubaliwi kufanya mkutano pale, lakini mkutano huo Edwin Sifuna amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima watafanya mkutano huo. Nimesikia weekend hii hata mkubwa wa nchi atakuwa anahudhuria kanisani hapo. Ni kwa sababu ya mchecheto wa kisiasa ambao umeonekana kuibuka na kuleta utata mkubwa katika taifa la Kenya. Tutashuhudia ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu kituo kile ambacho unaweza kuamini kwa kukuletea habari kamili vile zinavyojitokeza ni sisi, kwa sababu sisi hatudanganyi, lazima tuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. What do you think? Wanaweza kufaulu kumzuia Sifuna kufanya mkutano wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Kakamega? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I'm requesting, if you are watching na you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed na utukabidhi a thumbs up. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.